Dar es Salaam oye! Kinondoni oye! Ubungo oye! Mbona Ubungo wanatuzidi? Ah, narudia. Kinondoni oye! Ubungo oye! Wametushinda. Mkutano unafanyika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo Kheri James kati ya timu imemshinda Gondwe kwenye eneo lako. Mmewasaidia eh? Ehe. Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe, Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mzee Mbowe wilaya ya Ubungo, wajumbe wenzako, kamati ya siasa na viongozi wa CCM mlioko hapa, waheshimiwa madiwani kama wapo. Diwani wa Wazo leo simuoni. Ah, hebu njoo kwanza, au ndo umefika?
Nilikuwa kuna jukumu fulani kwa nakamilisha.
Mimi nitaka kushangaa Manyama huyo unayemjua leo nisimuone, au utashukuru basi?
Nitashukuru mkuu. Karibu sana.
Haya, maana machachari huyu nikasema leo mbona sijamkuta huyu mtu. Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mlioko hapa katika mkoa na wilaya zote, mtendaji mkuu wa DAWASA na management nzima mlioko hapa, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, muona wazee wapo hapa na waandishi wa habari. Itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba nitoe taarifa kwa niaba yenu kwamba siku ya leo kwa niaba yenu tumezunguka kuona miradi ya maji toka saa 3 asubuhi. Tumeanzia Mbweni kuangalia ujenzi mkubwa wa tenki la maji lita milioni 6 limekamilika. Tumeenda tukakatiza, kapita Mabwepande ukazunguka, tumeenda Mshikamano kwenye jimbo la Kibamba, tumekuta tenki la maji la lita milioni 6 na pampu umekamilika. Tumetoka hapo tumekwenda Goba Tegeta A, tenki la lita milioni 6 limekamilika. Tumekuja hapa kuangalia kuna tenki la lita milioni 6 na pampu 3 kubwa zimekamilika. Miradi niliyoikagua leo inagharimu zaidi ya bilioni 75 za fedha. Na kwa maana hiyo wote kwa pamoja kwa kweli lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya. Hivi baada ya kueleza hayo yote, si inachofuata ni shukurani. Mimi mtoto nikimnunulia kaptula asiposhukuru na mind sana.
Matokeo yake akiniomba wakati mwingine namnunulia oversize ili aseme ipunguzwe ama akumbuke, ndo ananiambia imekosewa. Naambia kwani nini? Anakumbuka, anashukuru. Kushukuru jamani ni utamaduni, na wasiotaka tushukuru watu, wewe zima TV. Unaposema jana nilitoa taarifa maana ya kupiga mwingi, nafikiri mliona maana ya kupiga mwingi. Sisi tuliocheza mpira, mtu anaupiga mwingi ni mchezaji muhimu sana kwenye timu. Timu ikikosa mchezaji huyo, basi timu hiyo matokeo yanakuwa shida. Kwa hiyo Mama Samia ni mtu muhimu sana, ni mchezaji muhimu sana katika timu, tunamtegemea. Anaupiga mwingi, na ukiupiga mwingi maana yake unautaka ule mpira, unasema niwekee pale, niweko pale, na utaka unaweka kambani, una score goal. Sijasema nini. Kwa hiyo jana nilieleza. Kwa hiyo tunao wajibu kwa kweli wa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ndugu zangu, kwa historia mimi maisha yangu kwa kiasi kikubwa nimeishi katika jimbo la Kawe. Nimezaliwa huko Ocean Road, nimekulia Kilwa Road, lakini kuanza shughuli za siasa, mwenyekiti wa tawi Kilimahewa kata ya Kawe, mwenyekiti wa kata ya Kawe. Mimi naenda kusoma chuo tayari mwenyekiti wa kata, natoka pale na kuwa mwenyekiti wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo naielewa Kawe, naielewa Wazo, naelewa shida tuliyopata ya maji kata ya Wazo. Naelewa hapa Mivumoni watu wanatumia muda mrefu maji ya kisima, na wao maji haya bomba kubwa limepita katika kata ya Wazo linaenda huko mpaka Makongo, chuo kikuu Changanyikeni, lakini wana shida ya. Na bahati nzuri nikawa mkazi wa Kawe, nikaja nikajenga Bunju. Hata sisi pale Bunju bomba limepita, lakini kulikuwa na shida ya maji, tunapata Alhamisi na Jumatatu, lakini bomba limepita kubwa pale pale. Niwapongeze DAWASA, wamekaa wameona mradi umesanifiwa vizuri. Sasa tuseme mradi huu kwa fedha alizotoa Mheshimiwa Rais, Wazo, Mabwepande, Bunju, Mbweni, Changanyikeni, Salasala, Mivumoni, Makongo, Goba, Matosa, maji itakuwa historia. Samia Suluhu Hassan oye! Hapo ndo tunasema ameupiga
Mwingi.
Kwa hiyo huko leo mimi nimeenda kwa niaba yenu kuhakikishia mambo ni moto safi, na nimewaambia kwamba tunaenda kuongea na wananchi, wana shauku ya kujua lini, na watangazia, na nimewaambia tarehe 15 mwezi huu mradi yote ikamilike. Tuna test tarehe 15. Wananchi wa Mivumoni na wao sasa waenjoy, wapate maji maeneo yote tuliyoyataja, Tayari maandalizi yamekamilika. Niwashukuru sana wananchi wa Wazo, kwa muda mrefu mmepata changamoto, lakini hata hii ya juzi nyie haikuwakuta sana, kwa sababu mnatumia maji ya visima. Kwa hiyo tukaa kwenye mgao wa maji, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakawa watulivu, wakaelewa. Mheshimiwa Rais akatupa maelekezo ya kufanya tunalowezekana, kinachopatikana kidogo kigawanywe sawa, tuwe na miradi ya dharura. Tumefanya, nikatangaza mgao, lakini maji yaliporejea na kabla hajarejea tukaondoka panda helikopta kutafuta nani wanaharibu vyanzo vya maji. Tukaenda mpaka Morogoro, tukarudi, tukawakemea, tukawatoa. Viongozi wa dini wakaingia kuomba. Wiki iliyopita mvua zimenyesha huko Morogoro, maji yamerejea kama kawaida. Na ndio maana nilienda baada ya kuona maji kwenye vyanzo vyote vikubwa viwili, Ruvu juu kwa maana Mlandizi kule na Ruvu chini kupitia huko Bagamoyo, na sisi tunapata maji kutokea Ruvu chini, ambao uzalishaji wake huku ni zaidi ya lita milioni 270 anatoka huku, ndio tunawapata sisi huku. Nilipoona maji yamerejea, nikatangaza tunasitisha mgao. Changamoto niliyoipata baada ya kutangaza kwamba mgao basi, umo DM huko, kwa sababu nimo Instagram, Facebook, nilikuta message kibao kwamba jamani, umesitisha mgao lakini mimi sipati maji. Namuuliza uko wapi? Anataja eneo, niko Sinza, niko Kawe. Namuuliza una bomba nyumbani? Anasema sina bomba. Si umesema mgao basi? Walitegemea kwamba sasa kila mtu atapatiwa maji pale alipo. Tunaposema mgao basi, ni wewe uliye na bomba, bomba halitoi maji, unasema mbona mgao upo? Maana yangu nini? Ni watu sasa kuchangamka, kuunganishiwa maji. Tuunganishiwe maji. Mivumoni changamkeni sasa, muunganishiwe maji. Kila nikipita, hata nikiongelea kata ya Wazo tu, lakini Mivumoni sasa ni zamu yenu, changamkeni. Maji yanakuja tarehe 15, tunajaribu tayari, tuna testi mitambo, kila mmoja aombe kuunganishiwa maji, na hawawezi. Kwa hiyo tuunganishiwe maji. Sasa mkurugenzi yeye aliongea kwa haraka haraka, sidhani kama mlimuelewa, maana aliongea sikuona kwa kishindo kile. Ngoja niiweke vizuri, maana nataka kumpiga mzinga. Maana mjini hapa mtu akitaka kupiga mzinga kwanza anakusifia, anakwambia shavu dodo, mambo yako safi, unatisha, unaweza ukaniacha na teni hapo.
Mivumoni oye! Maana mtu hawezi kuja tu naomba teni, anakwambia unatisha. Shavu dodo, mambo yako freshi. Unaweza ukaniacha na teni hapo. Sasa nimewapongeza sana DAWASA, maanake nataka kuwapiga mzinga. Mkurugenzi kule aliniambia, mkuu wa mkoa, tunakushukuru na viongozi wenzako, mmekuwa nasi katika kipindi kigumu cha mgao wa maji. Tunawashukuru kwa kuwaelewesha wananchi. Sisi bwana tunataka kushirikiana nao kuwapa zawadi kwamba maunganisho mapya sasa ya maji tunataka kuwakopesha, kwa sababu unajua kuunganishiwa maji wanakuchimbia mfereji, bomba, si nini, wanakupa ile bili. Mambo hayajakaa vizuri, unatamani maji yafike, lakini mambo yako hayajakaa. Sasa huyu bwana anasema wakati mambo yako hayajakaa vizuri, sisi tutakuunganishia, itakuwa mkopo, lakini wewe unaponunua maji pole pole unalipa. Hongera sana, tunakushukuru sana mkurugenzi wa DAWASA kwa kuwashika mkono. Kwa hiyo tuchangamke. Nitashangaa sana Mivumoni na maeneo mengine yote ambayo mradi hii mikubwa inapita tukaacha ofa tuliopewa. Maji ni muhimu, na sasa maji yapo. Unajua leo nimetembea, natembea kifua mbele kwa sababu kule kwenye chanzo maji wiki ngapi hizo nisingekuja huku, pamoja na mradi mzuri mkubwa. Sasa chanzo maji kule si yalikuwepo, hayapo. Ningewaambia nini? Nije niseme huu mradi mkubwa utaondoa matatizo. Sasa maji yako wapi? Lakini maji yapo. Lakini lingine nimewaambia wananchi wa Ubungo kupitia jimbo la Kibamba kwamba mradi wa mshikamano ni mradi wa mkakati. Mwaka 2010 kuna watu walisafiria nyota ya maji, upande wa pili wakapata jimbo. Hoja kubwa ilikuwa maji, wakasafiri nayo 2010, 15, 15, 20. Mama Samia amefuta hiyo ajenda, haipo tena, kwamba sasa shida ya maji katika jimbo la Kibamba kwa kiasi kikubwa mradi wa mshikamano unaenda kutatua shida hiyo. Nakumbuka nikiwa naibu waziri wa maji nimeanza kule Kibamba, nataka kufanya mkutano, wanavutana mbunge, diwani, nani kamleta naibu waziri wa maji. Nikaja Goba hivyo hivyo, nikaenda Makongo hivyo hivyo. Lakini sasa ajenda hii serikali ya Chama cha Mapinduzi imeitatua. Na wana CCM, tembeni kifua mbele, mnao ya kuambia wananchi. Na mheshimiwa diwani hapa, diwani machachari, mwanasheria, kama namuona kwamba sasa Mivumoni na kata ya Wazo shida ya maji inaisha wakati wa uongozi wake. Kwa hiyo niliona haya niwaambie. Lakini lingine, mradi huu ni mkubwa na shida ya maji tumeipata kwa muda mrefu. Kwa niaba yenu mimi nimemshawishi Mheshimiwa Rais huu mradi aje auzindue mwenyewe. Sasa sijui mkutano uje ufanyike hapa, sijui mshikamano, sijui Kibamba. Nimemwona mwenyekiti Mbowe anaongea ongea. Huyu ni Mbowe wa CCM, mwenyekiti wetu.
Kwa hiyo kwa kweli tutamtengenezea ratiba nzuri kidogo, asalimia wananchi wa Kibamba kwa kutatua tatizo la maji, afu na ila kwa jimbo la Kawe ningependa iwe kata ya Wazo. Wangapi wako tayari kumpokea Mama Samia Suluhu Hassan? Nyosha mikono. Safi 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 safi. Kwa hiyo nimalizie tena kuwakumbusha na wahakikishia kote nilikopita mradi umekamilika, bado tu tutatesti tarehe 15 maji yaanze kutoka. Fanyeni maandalizi, kila mmoja aombe kuunganishiwa maji. Basi hilo niwashukuru wananchi wote ambao wametoa maeneo yao kujenga.
Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wangu.
Ndugu zote mlioko Haiteb na wananchi wenzangu kutoka wilaya ya Ubungo na wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa kweli nimewazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakumbuka mwaka 2020 wakati wa kampeni nilipopita mitaa ya Nyakasangwe, Mifumoni hapa tulipo, Madale na Kisanga, nilikuta wananchi wanachota maji ya kunywa na kutumia mto Nyakasangwe. Wanaamka usiku wanakwenda kusubiri maji angalau wachote kwenye ndoo zao. Tuliwaahidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya kwamba watakapotuchagua na Chama cha Mapinduzi kitakaposhika hatamu ya uongozi ndani ya miaka 5 kero ya maji itakuwa historia kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nina furaha kwa tamko ulilolitoa leo ya kwamba ndani ya miaka 2 maji sasa inakwenda kuwa historia ndani ya mitaa yote ya kata ya Wazo. Tunashukuru sana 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 sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi tunavyoongea, iko baadhi ya mitaa na maeneo nimetoka kutembelea, maji tayari yanatoka. Wale wananchi hata kama wapo hapa wamenituma, wanasema wale wanaoumia tunaposema Mama Samia anaupiga mwingi, wao wataendelea kusema Mama Samia anaupiga mwingi kwa sababu maji wanayaona kwenye maeneo yao. Mama Samia oye! Kwa kweli tunakushukuru Mkuu wa Mkoa, na mimi niwaombe tu wananchi wenzangu kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya, tuendelee kumwombea kila laheri, na kwa kweli tunamkaribisha atakapotembelea jimbo la Kawe, kata ya Wazo, tuko tayari kumpokea kwa sababu ametutua ndoo kichwani na ametuondolea kero ya maji. Tutampokea kwa bashasha kubwa, kwa shukrani kubwa, na wananchi wanamsubiria kwa hamu sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru na wewe pia nikupongeze kwa kazi kubwa na nzuri unayofanya. Nimeona tangu asubuhi umeanza ziara, lakini tangu jana nakufuatilia, ulikuwa maeneo mbalimbali kule Kariakoo, hautulii. Nawe tunakuombea kila laheri, unaupiga mwingi na kazi unayofanya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ni kubwa. Amos Makalla oye! Ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amechoka, amekuwa na safari ndefu na majukumu mengi, si tumtakie kila laheri, na kwa kuwa ni mkazi wa jimbo la Kawe, walimpiga eneo alipokuja kununua, basi afanya mpango apate eneo lingine aweze kujenga ndani ya kata ya Wazo. Mkuu wa Mkoa, karibu sana sana, na nikushukuru, asante sana. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.